Nafikiri neno limeombewa, si ndio? Bado. Basi naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ulio hai, wewe ni Mungu ulio mwaminifu, mtakatifu, utuwaziaye mema, uliotuokoa kutoka kwenye giza na kutuleta katika nuru, na hata sasa tuko hapa kwa ajili ya kuitangaza hiyo nuru. Tunakuomba Bwana uwe pamoja nasi, sema na wale ambao umewakusudia katika siku ya leo. Ninanyamazisha kila kazi na kila upepo utokao katika giza, bali nuru yako endelee kutawala katika jina la Yesu Kristo, amen. Mkutano tuseme amen.
Amen.
Wangapi wana amani? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa wale watu wa Mtwara nafikiri wananifahamu, si ndio? Naam, tumeshawahi kufanya mikutano kadha wa kadha, na leo tunatamani kufanya kama Bwana apendavyo.
Amen.
Haleluya, haleluya, amina. Tukasome katika kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa pili, katika mstari ule wa sura ile ya 4 na mstari ule wa kuanzia mstari samani, subiria kidogo, tuanze katika ule mstari wa 11. Biblia inasema, kwa maana na sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Naomba tuendelee na mstari ule wa 3, tuanze hapo. Sorry. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twazikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twauziwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwa Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya! Haya ni maneno ya Paulo, alikuwa anasema na watu ambao wamemjua Mungu, lakini pia alikuwa na moyo wa kutaka awajulishe upendo.
Amen.
Sema upendo, upendo wa Kristo Yesu. Wale ambao hawajamfahamu nani? Anasema kuna wakati twazikika, kuna wakati twatabika, tunapitia changamoto kadha wa kadha, lakini lengo kuu na kusudi kuu ili kumwadhimisha Mungu ama Yesu Kristo katika miili yetu. Hata na wale ambao hawajamfahamu Kristo wajue ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao.
Ili mataifa wamjue, ili watu wamfahamu, walio kwenye mateso, walioko kwenye laana, walio kwenye vifungo, walio kwenye machangamoto kadha wa kadha, lengo lake kuu wamjue Mungu aliye hai. Akakubali ateseke, akakubali adharaulike. Na hata leo kuna wakati unaweza ukatamani kufanya kazi ya Mungu ukakutana na vita. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, usiache kazi ya Mungu. Haleluya! Mwambie ndugu yako usiache kazi ya Mungu. Mwambie ndugu yako usiache kazi ya Mungu. Hata kama ukapigwa mawe, usiache kazi ya Mungu. Mwambie ndugu yako, hebu mwambie jirani yako, mwambie hata kama ukapigwa mawe, usiache kazi ya Mungu, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uokoao. Haleluya! Mataifa wamefunga fikra zao ili wasielewe na kuliamini neno, lakini kwa sababu imesitirika kwao, sisi tunafahamu ya kwamba iko nuru ambayo inaweza ikawafungua. Wakati wanategemea waganga, wakawakijua yuko Mungu ambaye anaweza akawatetea kwenye biashara zao, anaweza kuwatetea kwenye ndoa zao, anaweza kuwatetea katika familia zao, na ndio Mungu ambaye tunamtangaza siku leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Mangaka waendelee kumwabudu Mungu aliye hai. Tunatamani hata kule Lindi waendelee kumwabudu Mungu aliye hai. Tunatamani Mtwara mzima waendelee kumwabudu Mungu aliye hai. Na ndio maana tumejaribu kujigharamia hata sisi wenyewe, tumetoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kumtangaza Yesu mahali hapa. Haleluya! Usifikiri watu wako hapa wana kazi ya kufanya. Wanazo kazi, wanazo shughuli. Tuna watumishi wako, watu wanaongojea kuwaombea na kuwafundisha neno, lakini wakasema twendeni Mangaka tukasema habari za Yesu. Yesu awezaye kuokoa, Yesu awezaye kuinua, Yesu awezaye kuponya, Yesu awezaye kutakasa, Yesu awezaye kuponya magonjwa yote. Haleluya! Mimi Bwana, kipindi niko mchanga nilikuwa sitambui kwamba uwezo wa Mungu unaweza ukafanya kazi ndani ya mtu na mtu yoyote. Mimi kipindi hicho nilikuwa kiongozi wa CGM, nilikuwa mwenyekiti, kwa sasa ni shemasi. Siku moja kuna kijana mwenzetu mmoja alilazwa hospitali. Wakati amelazwa hospitali alikuwa na uvimbe kwenye mfuko wake wa kizazi. Nafikiri wa mama na mabinti wanaelewa. Wakati amelazwa anangojea kufanya operation, na mimi kama kiongozi nilikuwa kati ya wale watu ambao tulienda kule hospitali. Nimefika pale, wajua binti alikuwa analia, aliyotuona akawa analia, anasema kesho nitafanyia upasuaji, kwa sababu nilimshuhudia Mungu akitenda miujiza mara kadha wa kadha. Na mimi nikamwambia ngoja tuombe ili hii namna hii Mungu ashughulike nayo. Wakati tunaomba tukamtakia amani, tukamwachia na juisi anywe. Wakati tumefika nyumbani tukapata taarifa siku ya pili kwamba ule uvimbe umepotea na upasuaji hauko tena. Tukamshangilia Mungu, piga makofi, sema amen. Haleluya. Ndipo nilipojua kwamba kumbe Yesu anaweza, na tangu hapo sikuwa na shaka na jambo lolote. Wako wengi ambao walikuja wakitaka kuombewa, niliombea. Mchungaji wangu kuna wakati huwa ananipigia simu, mwanangu uko wapi? Na mimi niko sehemu fulani, ananiambia njoo. Kuna watu wengi sana wanakuja pale, tunawaombea. Kuna mama mmoja siku moja tulikuwa tunaombea, alikuwa na mgogoro wa viwanja, sijui ana kiwanja chake, kukawa na mgogoro na jirani yake, akawa ameteswa. Na ndio inakujulisha kwamba unaweza ukawa kwenye dunia hii kwa sababu huna Yesu utateswa mpaka ufe. Lakini nataka nikwambie, kama Yesu yuko ndani yako, hakuna atakaye kutesa, hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kuhangaisha, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Sema amen. Sema amen. Yule mama wakati tunamwombea nilikuwa na mchungaji, tulikuwa wawili tunamwombea. Yule mama akalipuka mapepo, akasema mimi ni mwenyekiti wa wachawi na hamtamweza huyu mama. Mimi kwa ubinadamu ukaja nikasema, mwenyekiti.
Wachawi. Ina maana kama ni mwenyekiti ni kiongozi, si ndio? Kuna wafuasi wake. Lakini moyoni mwangu kukawa na nguvu ya ajabu na moyo mkuu wa kuzidi kumwombea yule mama. Tulipozidi kumwombea yule mama, alifunguka na akawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie vijana ya kwamba huyu Mungu uliyemshika na uliyemtia hapa ni Mungu ambaye anaweza yote, na ndiye atakayekuvusha kwenye changamoto zako zote. Usimwache mpaka uzee wako, usimwache mpaka Bwana atakapokutoa. Siku moja nilikuwa kule Newala, nakumbuka nilisimama nikahubiri kama hivi, nikawaambia vijana ya kwamba hiyo njia mlioishika, njia ambayo ile Mungu ameitaka iwe kwetu, nenda nayo, usiwe na njia mbili, kwa sababu maisha uliyo nayo kama una Mungu hauwezi ukafika kokote salama. Ni kweli tunafanya biashara, ni kweli tunazo kazi, wengine tumeajiriwa serikalini, wengine tumejitoa wenyewe, tunajiajiri wenyewe, lakini nataka nikwambia kwamba kama una Yesu, kama humzingatii Yesu, hauwezi ukafika kokote. Na kwa sababu leo, endelea kumshika Mungu, endelea kumshika Mungu. Na hapa nataka niwaambie ya kwamba mimi ninazungumzia habari za Yesu, wala sizungumzii dini aina yoyote, wala sijahitaja EAGT, wala sijahitaja namna yoyote ile. Nimesema ya kwamba Yesu ndiyo Mungu awezaye kuokoa, awezaye kuponya, awezaye kuinua. Mimi nikikupa ushuhuda wangu, mimi Bwana nimeokoka, nafikiri ilikuwa mwaka 2015. Baada ya kuokoka ndio nikaja hapo Masasi kwa mamangu mkubwa, nilikuwa nimaliza form 4. Wakati niko pale nilikuwa nasikiliza Injili, lakini ile Injili nilikuwa naisikia ilikuwa inaumiza moyo sana. Ilikuwa inaumiza moyo sana. Lakini sio kwamba inaniumiza ili niumize, ili niangamize. Lengo la Injili initoe kwenye kona fulani, initoe kwenye kona fulani. Ile kona nikiendelea kukaa pale, ina maana maisha yangu yatakuwa ni bure, maisha yangu yatakuwa kwenye hatari. Kwa hiyo lazima niache makando kando, lazima nimshike Yesu sawa sawa. Na ndipo nikaanza kutembea na Mungu, nikawa tegemeo eneo lile, kwa sababu ukisimama na Mungu unakuwa tegemeo eneo lolote kwenye jamii yako, ukiwa Kiswahili, ukiwa nyumbani, hata kama wakikukataa bado watakuja tena, watakuhitaji, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anajitegemea mwenyewe, anasimama mwenyewe. Akiamua kutembea na mtu wake, hakuna ambaye atamdhihaki. Haleluya! Hata kama atakudharau sasa hivi, hata kama wakakuona kama hata Biblia inasema ijapokuwa wajinga lakini hatutapotea. Kuna watu wetu tunawaambia kwamba hekima hii usiidharau. Unaacha kumkimbilia Mungu, unakimbilia kwa waganga, unakimbilia sio kwa mamposa. Hapa sisi hatutangazi mafuta ya upako wala keki ya upako. Hapa tunamtangaza Kristo, Mungu aliye hai. Sisi tunakuwekea mikono tu, wako watumishi pale wapako mafuta, watakuwekea mikono tu na utafunguliwa. Usipate shida aina yoyote. Wala si hatuuzi sisi hapa, hatuuzi upako wetu sisi hatuuzi. Haleluya! Kwa sababu tumejitoa, tuko tayari kwa changamoto yoyote, tuko tayari kwa namna yoyote. Wengine waseme, lakini sisi tunasema ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu ndiye Bwana. Haleluya! Yeye ni mfalme wa wafalme. Ukisema mfalme, ina maana yuko juu ya marais wote na wafalme wote. Yeye ni mfalme wa wafalme. Na ndio maana mtumishi wa Mungu usifananishe na mtu aina yote. Mtu aliyemshika Mungu, ijapo kuna wakati utamwona anadharaulika, lakini yuko wakati utasema kweli Mungu wa huyu, Mungu wa huyu anapaswa kuabudiwa. Hata mtumishi Daniel kuna wakati alipitia changamoto, wakati anataka aendelee kuwa na Mungu wake, Kwenye simba, akamwokoa kwenye moto, akamwokoa kwenye namna kadha wa kadha. Na ndipo hata sasa tunasema ya kwamba wewe ambaye hujamfahamu Mungu siku ya leo, wewe ambaye hujamfahamu Mungu, kama una shida yoyote, kama una mateso, usiwaze kwa habari ya waganga. Utapoteza muda, utaliwa hela zako, na mwisho wa siku utabaki na maradhi yako na mahitaji yako. Utoshelevu wako kwa Yesu. Sisi tuko tayari tuteseke, mwili yetu upo kwenye hali ya kufa, lakini ndani yetu kuna uzima, na huo uzima ndio tunautangaza siku ya leo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna wakati nilipitia mafundisho fulani, mafundisho ya uzima. Mimi tangu enzi hizo nikiwa mtoto, yani baba yangu alikuwa akinipeleka hospitali pale, yani nikiumwa ndo najiona tajiri, sio unajua? Ukienda pale hospitali pale, yani unajiona mtu fulani hospitali zile kubwa kubwa, si ndio? Lakini yani kwa mfano mwezi ukipita mwezi bila kuumwa, yani ilikuwa ni namna ambayo sijui nisemaje. Sasa mwaka 2019 kuna siku nilisikia injili ya Yesu. Haleluya. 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 Wangapi wanampenda Yesu? Piga makofi namna hii. Haleluya. Naomba ipigwe pambio huku tunasubiri vyombo. Piga pambio fupi.
Ametenda